Ukimwangalia physical appearance yake mtu ukimwangalia, huyu hana uwezo wa kuishi na jini, huyu koromero lake haliwezi kutunza siri. Ni kwa sababu wewe huwezi kuishi na jini, huwezi kuishi na kiumbe yako. Wewe nikikuangalia na mambo unayoyataka ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mtu ambaye atakiwa amiliki jini, unatakiwa ni mtu huyu awe mtu wa aina fulani. Sizungumzi kwamba aina fulani ya aina ipi. Mimi najua huyu ukimpa jini ni sawa, ukimpa jini sio sawa. Huyu ukimpa pete ni sawa, usipompa pete ni sawa. Huyu ukimpa magic wallet ni sawa, usipompa magic wallet ni sawa. Mimi sitoi kitu hivi hivi tu kumpa mtu bila kujua huyu mtu hiki kitu ninachompa atakwenda kukitendea haki. Huyu mtu ana siri, sio kila unakuja unapewa tu. Yaani ukienda kwa mganga ukihitaji pete anakupa tu bila kuangalia hii pete ninayompa huyu ataiweza. Unahitaji jini nikikupa utaweza kuishi naye? Unahitaji kupigwa ndagu uwe tajiri, je, unaweza kuimiliki ndagu vizuri? Unaweza kuiendo ndagu? Unahitaji kiumbe wa kuishi naye akupe pesa. Kiumbe ninayekupa, je, unaweza kukaa naye vizuri? Hayo malengo yako unahitaji utafika. Malengo ya wewe kufika kuwa tajiri utafika. Malengo ya kutembelea magari mazuri utafika. Malengo ya kuwa na biashara nzuri utafika. Malengo ya kuishi maisha yako ya furaha, ufanikishie wazazi wako, ndugu zako, ili uishi nao maisha mazuri, maisha ya asali na maziwa, utafika. Hayo yote utafika. Lakini sasa je, hiki kitu unachokihitaji una elimu nacho? Ushaniuliza mimi chief, labda unahitaji kufika level hii, na mimi nikakubali, nikakwambia hiyo ni sawa. Ukiona nimekupa kitu ujue tayari nimeshajithaminisha kwamba kitu ninachokupa unakiweza kukifanyia kazi na kikatoa majibu. Kitu ninachokupa na uhakika nacho utakuwa vile unavyotaka na utafika malengo yako, kwa sababu sio kitu chochote kinaweza kukufikisha wewe unavyotaka mpaka mimi nijiridhishe. Mimi si ndo mtoaji, kila kitu mimi ninacho. Nahitaji wewe ambaye nakupa pia ujue hii elimu kwamba unakuja kwa chief kuja kuchukua kitu kizito, watakiwa ujue kitu hiki ninachokupa, je, kitaweza kukufikishia malengo yako? Utaweza kufika thamani ile ambayo wewe unaitaka? Utaweza kuishi nacho vizuri? Kwa sababu nafurahi kuona nimekupa kitu na leo umekuwa mtu mwingine, umekuwa ni mtoto wangu wa dawa, umekuwa ni mtu ambaye unafanya vitu mimi nafurahi, kwa sababu nikifurahi mimi na kwa sababu wewe umeondokana na hali mbaya ya kudharauliwa, umeondokana na hali mbaya ya kimaskini. Kwa hiyo ifikie wakati wale watu wanahitaji utajiri, wanahitaji mali, wanahitaji pesa, wanahitaji pete za majini, wanahitaji magic wallet, wanahitaji vitu vyote, ili mradi ufikie malengo ya kufanikiwa kuwa tajiri. Kwanza fata elimu, niulize kwanza, nahitaji jini, mimi naweza au njoo ofisini kwangu kwanza. Lakini unapokuja ofisini kwangu uwe tayari umeshajiandaa, yani unaweza kufika malengo yako yale unayoyataka wewe. Lakini malengo ya kuwa tajiri, inawezekana ukawa tajiri na ukawa kama watu wengine, kwa sababu hakuna mtu aliozaliwa kuwa tajiri, na hakuna mtu aliozaliwa katika maisha yake amezaliwa na pesa. Hapana, watu wote wamezaliwa bila pesa. Pesa wamezikuta duniani. Kuna watu wana pesa za urithi kwa sababu wazee wao walikuwa ni wachangamfu wa akili. Sikiliza, wazee wao walikuwa wachangamfu wa kiakili, wepesi wa kuchanganua mambo, kutafuta pesa kwa njia zipi ili familia zao zisije zikateseka. Wewe umezaliwa kwenye familia ya kimaskini, sasa wewe watakiwa kuja kuokoa jahazi, kuja kuwabeba wale walokuzaa, kwa sababu wao walishindwa kujikwamua kufikia malengo. Wewe ndo fighter umeletwa, iwe ni wa kiume iwe ni wa kike. Lengo kubwa ni kuja kusaidia familia yako. Lengo kubwa kuja kusaidia mke wako, kusaidia watoto wako, kusaidia mume wako, kusaidia wazazi wako, nao wafurahie maisha mazuri ya asali. Kwa hiyo ukianza kufikiria fikiria, mimi nitakuwa tajiri namna gani, nitafanikiwa vipi, itakuwa ni kama mtu mwenye kukosea. Lakini wewe watakiwa sasa akili yako iwe tayari Kutaka kile unachokihitaji ili kufikia malengo. Usifikirie masharti kwamba kuna masharti makubwa nitashindwa. Hapana, ukifikiria masharti utafeli, utafeli vibaya sana. Kwa hiyo ili ufanikiwe kufikia malengo yako, inakupaswa akili yako iwe tayari kwa kufikiria kwamba mimi nikipita njia hii naweza, mimi nikimiliki jini naweza. Kuna mtu hajawahi kumuona jini tokea amezaliwa kwenye maisha yake, akaja kwa chifu ndo akamuona jini live, hajawahi kumuona jini mpaka akachanganyikiwa. Ni kwa sababu moja tu, alikuja kimaskhara, kwa sababu alienda sehemu nyingine pia akafanyiwa maskhara. Kwa hiyo anapokuja kwangu anaona utofauti, huyu kweli ndiyo chifu na hapa shida yangu imekwisha.